Karibu Tuzo Online.
Mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi alikuwa kama kakaa kimya hivi kwa muda kuhusu usajili na kile kinachoendelea katika klabu ya Simba. Tunajua kile kilichokuwa kimetokea baina yake na mchezaji Clatous Chama mpaka mchezaji huyo kaondoka kwa kujibizana kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia sakata lake na Haji Manara. Mpaka sasa klabu ya Simba imeshawatambulisha wachezaji wapya zaidi ya 7 kutoka ndani na nje ya Tanzania, yani kina Banda, Nyoni, Sako, Mhilu na kadhalika. Sasa mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi wa Simba yeye ameamua kuongea na wachezaji wapya Simba ambao wametambulishwa hivi karibuni na klabu ya Simba. Kila mchezaji amempa maneno yake na maagizo yake katika klabu hiyo ya Simba ambayo bado inaendelea na kambi huko Morocco ikiwa na wachezaji wapya pamoja na wale waliokuwepo msimu uliopita. Mo Dewji ameanza na mchezaji huyu ambaye anafahamika kama Pape Ousmane Sakho. Amemwandikia, karibu Simba Pape Ousmane Sakho, tunakuamini una uwezo wa kutusaidia kufika mbali. Kisha akaendelea na mchezaji huyu, umekuwa moja ya beki bora nchini kwa sasa na tunaamini utatumia kipaji chako kutusogeza mbele. Karibu Simba, Israel Mwenda. Lakini pia hakusita hapo, akaendelea mchezaji mwingine akasema, karibu Simba Henok Inonga Baka. Simba tuna malengo makubwa Afrika, tunaomba ujitume ili tufike tunapotaka. Lakini pia akaendelea na mchezaji huyu Sadio Kanouté, karibu sana Simba, bila shaka uwezo wako ni mkubwa na hata ukaingia kwenye kikosi bora cha CHAN mwaka 2020, tunaomba utufanyie kazi nzuri. Lakini pia hakusita hapo, akaendelea na kijana kutoka pale Zanzibar, anasema, naamini una kipaji kikubwa, ndiyo maana umesajiliwa Simba, tunaomba usituangushe, tuna malengo makubwa ya kutwaa ubingwa wa Afrika. Karibu Simba. Huyu alikuwa ni mchezaji Abdul Samad Kasim Ali. Akaendelea tena na mchezaji mwingine, karibu Simba Jimson Steven Mwanuke, ulifanya makubwa ukiwa na timu yako uliopita, sasa ni zamu ya kufanya makubwa zaidi ukiwa na Simba. Umri wako unaruhusu kufanya makubwa, usituangushe. Lakini pia akamalizia na Duncan Nyon akasema, jezi ya Simba ina thamani kubwa sana na sisi tunaamini utailetea heshima. Tutakupa kila aina ya ushirikiano ili mchango wako usaidie klabu kufika kwenye malengo yake. Hayo ndiyo maagizo ya Mo Dewji na salamu za kuwakaribisha wachezaji wapya katika klabu ya Simba. Je, kwa kauli hii inaongeza hamasa kwa wachezaji wa Simba? Tuandikie maoni yako hapo chini, lakini pia nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.